Pambano limemalizika na mshindi ametangazwa kama ambavyo umesikia. Na tuko naye hapa Allan Kamote, tazungumzia mpinzani wake alikuwaje kwaje na mpaka kutangazwa yeye kuibuka mshindi wa pambano hili la leo. Bana, vipi?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi, japokuwa nimepata injury kidogo kwenye jicho, lakini nilipata tangu 2 weeks ago.
Pole sana.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba nimejitahidi kuiwezesha mpaka raundi ya mwisho kupata kidogo ile matatizo. Pia namshukuru promoter pambano hili Imu Bawaziri akishirikiana na wadau wengi pamoja, akishirikiana na Mwazoa Promotion ambaye ndio promoter mkubwa kabisa hapa Tanga na Tanzania, pamoja akishirikiana namshukuru pia NASA ambaye nimeingia katika mkataba wake juzi kuwa balozi wa Five Brothers, namshukuru kwa hilo. Namshukuru pia Ahmed Aurora, wengi shamzoea kwa Aurora, ambaye alikuwa mwenyekiti wa timu hapa kubwa hapa Tanga. Pia nashukuru mabondia wenzangu kunisupport kwa wingi, akiwemo Hassan Mwakinyo pamoja akinisupport sana, akiwa na Salum Mtango, Saidi na bondia wengi wengi sana siwezi kuwataja hapa Tanzania, na pamoja na mkoa wa Dar es Salaam pia wote. Mnyeto amekuja pia kunisupport, Mikasimu Mnyeto. Pia nashukuru kwamba wadau wote wa mkoa wa Tanga wametikia kwa kunisupport tena kwa mara nyingine, nimerudi ulingoni. Wengi wanasema ni babu, lakini ng'ombe zeki maini. Kwa hiyo hapa ni chuma kwa chuma.
Game ilikuwa wazi, sisi wote tumeona na Watanzania wote wameona. Majaji wamefanya kazi yao. Allan Kamote ndio bingwa kwa siku ya leo. Kikubwa tunashukuru kwa sababu sisi Wanatanga ndio ilikuwa matarajio yetu, kwa sababu nyumbani kwanza. Yeah.
Anayejua ngumi. Hii ni professional boxing. Watu wanakuja huku kuenjoy boxing, hawaji kuangalia mieleka hapa. Kwa hiyo mpinzani wetu ni kijana na ana pumzi nyingi za kuweza kumaliza pambano, lakini alikuwa muda mwingi sana anacheza foul ambazo anazojua, anaona refa tu peke yake, kwa sababu watu wengine ni washabiki tu na washangiliaji, hawana ujuzi katika kuamua mapambano. Wanaona kwamba labda naye acheza, lakini yule achezi ngumi, yule anapigana. Kamote alikuwa anajaribu kucheza ngumi na sisi tunataka bondia ambaye anacheza ngumi. Kwa hiyo mara nyingi Kamote ametumia uvumilivu sana kuweza kumaliza naye pambano, kwa sababu alikuwa anasukumwa. Unakuja kuta jamaa anaweza kujifanya anarusha gum sheet makusudi, na ni mchezo ambao watu wa professional wana uweza huo. Na lau Kamote angekuwa yule ni mchezaji, angekaa kwenye raundi ya pili kwa kushampiga KO. Lakini sasa ilikuwa ni fujo mpaka kuja kumcontrol malize naye pambano, ilikuwa ni kazi kubwa. Ni bondia na nguvu na bado ni kijana, lakini Kamote umemuona raundi ya 7 alivyokuwa anafanya, raundi ya 8 namna alivyokuwa akionyesha ufundi, na namna ambavyo raundi za mwanzo alikuwa akijaribu kumzuia asipige ngumi zenye athari. Katika professional boxing wanaangalia zile real punch ambazo zinamwathiri bondia. Kwa hiyo Kamote alikuwa unaweza kuona anafanya hivi kama ngumi zinaingia, lakini zote zile ni gadi ambayo refa tu ndio anajua. Kwa hiyo tunampongeza Jackson Malinyingi kwa kuja kutu challenge jijini Tanga, na kwa kweli ametu challenge vizuri. Si bondia ambaye ni uchochoro, watu wote wameona ngumi na wameona bado Kamote yuko vizuri.
Usiku wa Allan Kamote pamoja na ushindi wake ndio kashakuwa yeye leo ndio champion aliyeibuka kidedea kuiwakilisha Tanga na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo Allan Kamote ni kwamba ameshinda na ndo amescore, kwa sababu mimi sio mwamuzi wa mwisho. Kuna majaji ambao ni na marefa, yani refa na majaji wapo kama na ni watu ambao ni wa commission, watu ambao tunawaamini. Kwa hiyo wao ndio wanaojua kwamba nini kimefanyika mpaka Allan Kamote kuibuka na ushindi. Kwa hiyo Allan Kamote ameshinda kihalali kwa sababu punch haihesabiwi kwenye uso, punch haihesabiwi kwenye body. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Allan Kamote ameshinda vizuri, kwa hiyo tunampongeza kwa hilo.